Tunajifunza mambo mengi katika maisha tunayoishi. Kila mtu ana ndoto, pia tukilala tunaota. Siku moja nililala na kuota ndoto. Nilipenda sana ndoto yangu. Nilimwambia baba natamani sana kutimiza ndoto hiyo. Baba yangu aliniuliza, nitawezaje kutimiza ndoto zangu? Nilishindwa kujibu swali hilo kwa wakati huo. Anaitwa Tom, ni mpiganaji wa FFL. Nilimfahamu baada ya kumaliza chuo. Mafanikio yoyote huanza na ndoto. Hii ilikuwa ndoto yangu kuwa mpiganaji siku moja. Lakini kutokana na jinsia yangu, wengi waliamini haiwezekani, kwa sababu mimi ni mwanamke. Baada ya kukutana na Tom, niliamini utakuwa mwanzo mzuri kwangu kutimiza ndoto zangu, kwa sababu Tom hakuwa na imani kama watu wengine. Alikuwa mwalimu mzuri na nilijifunza mambo mengi kutoka kwake. Ninapenda jinsi anavyopigana. 1 1 2 1 1 2 combo. Woo! Vizuri. Sio kwa sababu ya nguvu kubwa uliyoitumia, ila ni kwa sababu umefanya kwa usahihi.
Oh, kwa hiyo unamaanisha niko vizuri sasa. Mabibi na mabwana, leo tunakwenda kumtangaza mshindi wa FFL. Ameshinda michezo 12 kwa knockout.
Woo!
Na mshindi wetu ni Malkia Janet. Watu wote ukumbini, Janet, Janet.
Lakini mimi sio malkia.
Hapana, wewe ni malkia wangu mimi.
Lakini baba yangu aliwahi kuniambia, katika ndoto yako mambo mazuri yanaweza kutokea. Ukijaribu kufanya mambo hayo, basi unaweza kuwa mwanzo wa kupoteza ndoto zako. Nilijaribu kukwepa kila kitu ili ndoto zangu zisipotee, lakini haikuwa rahisi kuacha kila kitu. Na yote hii ni kwa sababu ya upendo. Siku zote tunaamini ni bora kupiga hatua moja mbele katika mafanikio kuliko kurudi hatua moja nyuma. Lakini kuna wakati hatua nzuri ya kufanikiwa ni kurudi nyuma. Kama tunavyojua, katika safari yoyote lazima kuwe na vikwazo. Na mara nyingi unapopitia vikwazo na kuvishinda, basi unaonekana kuwa bora. Lakini unaposhindwa kuvuka vikwazo, basi unaonekana kama mtu aliyeshindwa. Mwanzo wa mapenzi ni mzuri na wenye furaha, lakini mwisho wake ni mchungu. Na hii yote ni kwa sababu tunawaamini wanaotuumiza. Anaitwa Betty.
Ni dada yangu mdogo. Sikujua baba alimaanisha nini. Mambo mazuri ambayo huja katikati ya ndoto zako unaweza kukawa mwanzo wa kupoteza ndoto zako. Sasa nimeelewa alichomaanisha. Inawezekana mwisho wa furaha yako ni maumivu na mwisho wa maumivu yako ni furaha. Kama huwezi kujua maumivu yangu, basi utashangaa. Mbona nalia? Hata mi siwezi kukujibu. Sihitaji tena kuwa mpiganaji na najutia muda niliopoteza. Sijui itachukua muda gani kusahau kilichotokea. Kama angekuwa mtu mwingine ningeweza kusahau, lakini aliyefanya hivyo ni dada yangu.